Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wezi amini kile ambacho watoto wa Oga Obinna wamemwambia na wakamwambia hawacheki na wanataka afanye hivyo. Na hii inawadia baada ya kuwa na drama kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Oga Obinna na ex-girlfriend wa kwake Liz Kawela, na baada ya wawili kuweza kutengana na kuachana for good, tumekuja kuona kwamba huu mwaka wa 2025 haujakuwa mwaka mzuri kwake Liz Kawela, na hii ni baada ya mambo mengi kuweza kuchibuka about her. Na Oga Obinna aliweza kuongea pale na kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo hakuyajua about Liz Kawela. Na niwacha nikukumbushe kidogo, kuna video ambayo hawa watoto wa Oga Obinna waliweza kuifanya like last month pale, na walikuwa pale na babake na walienda mbele na kuweza kuongelelea disappointments ambazo wamekuwa wakiziface about multiple relationships za baba yao Obinna with different women, na wakaenda mbele na kusema kwamba hawataki baba yao aweze kudate na hawataki mtu yeyote ambaye ataweza kuwa dated na baba yao aje katika nyumba ambayo wanaishi pale. Na hii inawadia baada ya kusemekana kwamba wakati ambapo Oga Obinna alikuwa akidate Liz Kawela walikuwa wakikaa pamoja kama bibi na bwana, na kuna mahali ambapo Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba eti alikuwa akilipa 130K rent, naye Liz anatopa 20K, zinafika 150. Na kulingana na jinsi ambavyo hawa watoto wanaongea pale, wanasema kwamba hawako wanafurahishwa sana na relationship ya babake na Liz Kawela pale. Na kuna huyu anaitwa Adali Endamena kuweza kusema kwamba eti hati yake imeshrink kwa sababu ya kupewa stress na girlfriends wa babake. Na kutia kidonda zaidi, kuna huyu mtoto mchanga anayefahamika kama Lola ambaye alienda mbele na kuweza kusema kwamba hataki kumuona babake akidate mtu mwingine, na akaenda mbele na kusema kwamba wakati ambapo eti Oga Obinna alikosana na ex girlfriend wake Liz, aliweza kumnyang'anya sweta ambayo alikuwa amempa zawadi hapo awali, na ni kitu ambacho kilimpa stress sana, na akasema kwamba kama ana date akae huko, hawataki kuhusishwa naye. Na ni kana kwamba watoto wanataka Oga Obinna aweze kumrudisha demu wa Facebook, ni kana kwamba wana miss sana. Ni in other words wamekuwa wakiongea kwa mafumbo pale. Na baada ya watoto kuweza kumshauri baba yake, ndiposa vituko viliweza kuchipuka pale, na Oga Obinna akawa advised eti anafaa kumrudia Demu FB kwa sababu walikuwa wanaendana pamoja. Na mkikumbuka vyema kabisa, kuna wakati ambapo Oga Obinna aliweza kumintroduce Demu FB katika hawa watoto na waliweza kubond kabisa na wakawa na great chemistry together. Na kuna wakati ambapo pia Oga Obinna na watoto wake walikuwa wakifanya TikTok live stream na Demu FB na walikuwa wakifurahishwa sana, na kusema kweli walikuwa wanafurahia kweli kabisa, na hivi sasa wana miss Demu FB, na wakiulizwa kana kwamba wangetaka nani baba yao aweze kudate, wata estate na kusema kwamba wanamtaka Demu FB aweze kurudiana na babake na wawe wapenzi. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell for more updates.